Leo tuko na Resty, ni miongoni mwa wanawake ambao yeye kaamua kuchagua upande tofauti wa maisha yake, kaamua kujiingiza kwenye biashara ya vitu tofauti tofauti. Tupo dukani kwake, ana vipodozi, lakini vile vile ana mambo mengi sana yanayomhusu mwanamke. Hongera kwanza kwa duka lako.
Asante.
Nilikuwa naona uvivu kuja ukiniambia njoo huku njoo huku, lakini nimekuja. Nimegundua kwamba ni duka kubwa lakini kuna vitu vizuri. Dukani kwako kuna nini na nini hasa ambavyo vinawafanya watu waje hapa?
Kuna vipodozi mbalimbali, skin care kwa ajili ya uso, kwa ajili ya mwili, kwa ajili ya nywele na mafuta mbalimbali.
Resty, tunaelekea siku ya wanawake duniani la kupitia CFM tunasema mwanamke mwamba. Kitu gani ambacho tukisema kwamba Resty ni mwamba, wewe unasema mimi ni kweli ni mwamba, unajivunia kuwa nacho?
Najivunia kufanya kazi kwa bidii, kujituma na kuendelea kukuza ujasiriamali miongoni mwa wanawake na kuinspire wanawake wengine, kwa sababu asilimia kubwa ya biashara naifanya kupitia mtandao.
Ulivyosikia kwanza bando kidogo limepanda, na wewe ukiangalia asilimia kubwa umesema biashara yako unafanya kupitia mtandao. Kitu gani kwanza kilikuingia akilini uliposikia tu kwamba bando sasa hivi ukiweka kama 500 unapata MB 10 ama vipi? Wewe kwako imekuwaje kwanza?
Mimi hata sijaifeel kwa sababu mimi toka miaka 4 nyuma natumia postpaid. Kwa hiyo bando langu ni la mwezi. Kwa hiyo sikujua hata kama nini, kwa sababu ikifika mwezi wananiwekea Tigo, wananiwekea bando langu ambalo nalinunua. Japo nasikia vijana wanalalamika bando limepanda. Kwa hiyo sijaifeel sana, labda kwa sababu nafanya malipo ya baada. Wanasema postpaid, malipo ya baada ndio. Lakini ni moja ya changamoto kwenye biashara kwa watu ambao wanaanza, labda kwa sababu sisi ambao tumeshajiimarisha kidogo inakuwa ni kitu cha kawaida.
Kuwa mama, kuwa mfanyabiashara, lakini vile vile kuwa mwanamitandao, kuwa mke, vitu vyote hivi unaweza vipi kuvimudu? Na bado ukiangalia kuna muda kidogo unahitaji kubang na washikaji, marafiki, vipi unaweza kumudu?
Ni kubalance tu, ni kubalance muda wako wa kazi, kubalance muda wako wa kutunza familia na kubalance muda wako wa kumhandle mume, kwa sababu huwezi kuwa uko kwenye biashara full time. Kuna muda inabidi uwe nyumbani, umake sure watoto wameenda shule, wameenda sawa, wamekula vizuri. Kuna muda uwe na peti peti mume wako, maana unaweza ukajisahau huku ukabalance sana kutafuta pesa ukasahau maisha kila siku. Kwa hiyo kikubwa ni kubalance muda wako wa kazi na mgawanyo wako wa kazi na familia.
Tukija hivi karibuni bwana, watu walianza kusema wewe unatuuzia bidhaa za kupunguza mwili, lakini wewe mwenyewe mbona bado uko mnene? By the way, nimekuona nikategemea vile ulivyokuwa unasema una tumbo, nimeona ni tofauti kidogo na nimeshuhudia umechomekea. Vitu kama hivi vikitokea, kwanza watoto huaga maybe labda wanashika simu, wanaona, huwa wanapokeaje pale mama anaposikia bana anasema mitandaoni? Tuanzie kwa watoto kwanza.
Watoto wangu mimi sio wakubwa, lakini pia si closeness ile wa kuona mitandao ya kijamii bado. Lakini hata akiona kwa mfano, of course watu wajisikia vizuri. Lakini kikubwa sijaweka karibu na mitandao, lakini eventually muda unavyozidi kwenda watakuja kuona tu. Mimi ninayouza siuzi dawa ya kupungua, nauza ya kupunguza tumbo, flat tummy. Yes, na ukiniangalia mimi nilivyokuwa mnene, hata nikisimama tumbo langu ni tofauti na uhalisia. Yes, flat tummy herbal tea, lakini not losing weight. Sasa unajua mtu mwingine akiingia kwenye mtandao wa kijamii, yeye anakurupuka. Kuna mtu aliamua kusema kwa anauza dawa za kupungua lakini hapungui. Mtu akiamua kusema hivyo, watu wanaipokea. Lakini sijauza ile ya kupunguza total body, lakini pia hata kwa mfano nikiuza, haimaanishi kwamba ukiuza ukiwa na garage basi na wewe gari lako lisiwe bovu. Au tuseme ukiwa mmiliki wa station ya utangazaji basi na wewe uwe mtangazaji by profession. Hapana, tunaona kina bwana mingi walikuwa na station huko lakini hawajawahi kutangaza. Kwao unaweza ukamuuzia mtu, ndio wanasemaga mganga hajigangi. Lakini wewe ukawa utumie, au labda umetumia baada ya muda, unajua hivi vitu vinakuwaga vinachosha. Ukaona umepungua kidogo ukaacha, ukaanza kula kula ukagain. Kwa hiyo inategemea, lakini kwenye kupungua wanatolea sana macho hilo swala. Lakini mimi ninachokiuza ni flat tummy herbal tea, na nadhani nitakuonyesha. Si nanio, siuzi Na siuzi ya ku lose weight kabisa.
Mume ama rafiki yako wa karibu ambaye kila siku uko naye kwenye maisha, alivyoiona pia mitandaoni, naamini pia naye ni mtu labda alipita kidogo akaona, yeye aliipokeaje? Na baada ya hapo tuliona kuna ka video kidogo ukaamua kujiachia Instagram ukiwa unacheza naye kutuonesha kwamba unamuuliza kabisa, eti mimi sijapungua, eti watu wanasema hivi. Ilikuwaje ile?
Yeye amezoea. Unajua kwenye maisha kila siku mambo yanavyozidi kuchanganua, wanasema ukitoka stage moja ya maisha kwenda nyingine, uta create watu wazuri ambao watakuona kama inspiration, lakini pia uta create maadui. Uta create watu ambao wataona negative zako. Hata leo hii wewe unavyopambana na maisha dadangu, unaonekana ni mtu ambaye kwenye online siku unaweza ukawa umekuwa promoted kwenye cheo kubwa. Sidhani kama kila mtu atakufurahia. Kwa hiyo kila mtu anapokea kutokana na yeye anavyolipokea. Mtu mwingine anachukia, mtu mwingine ana nini. Kwa hiyo negative zipo, mimi nazichukulia kama ni challenge ya kusonga mbele, na kuna muda mwingine inakuwa kama teke la chura. Wewe umenitafuta, East Africa ananitafuta, nani ananitafuta. Kwa hiyo wenyewe wanahisi kama wanakudemote, kumbe wanakupromote. Umeona, wanakuona kama wanakushusha, kumbe katika njia moja au nyingine wanakupandisha. Kwamba mtu anakufuata anakuuliza kwa nini anadiscuss huyu. Umeona? Kwa hiyo yeye pia mara ya kwanza ilikuwa inaleta changamoto, lakini baadaye alizoea akagundua tu kwamba ni vitu ambavyo vinatokea. Maisha yanapopanda kidogo au unavyoonekana unakuwa kibiashara na ulikuwa tu mtu wa kawaida, watu wengine wanakuja na negativity nyingi. Pia watu wengi sana wana miserable life. Kuna msemo wanasema misery loves company. Misery loves company. Mtu anaona yeye mahusiano yake sio mazuri au nini, kwa anavyokuona wewe anachukia. Kwa anatafuta wapi akuchapie ili wewe uweze kuumia. Na ukiwa huko stable unatoka nje ya mstari. Siku zote inabidi usimame imara na kile unachokiamini, hiki ninachokifanya ni sawa. Yes, kwamba perception, muonekano, opinions za watu lazima ziwepo tu siku zote.
Kitu gani ambacho Resty akisimama mbele za watu kinampa ujasiri, kinampa umwamba, kujiamini chochote ambacho anaweza kufanya na akakifanya?
Mimi naamini mimi ni entrepreneur ambaye nimefikia level I'm capable of doing anything. Kwamba sasa hivi niko na biashara ya cosmetics. Nikiona industry ya cosmetic inaendelea vibaya, niko tayari ku try kitu kingine. Naweza kwa mfano, naweza nikauza viatu, naweza nikauza duka la watoto, naweza nikafungua biashara nyingine anytime na nikaikuza. Kwa hiyo mimi naamini kwamba siku inatokea downfall ya biashara moja, naweza kusimama kwenda kwenye biashara nyingine. Yes. Siku inatokea downfall ya mitandao inataka kukuzimisha kupitia vitu mbalimbali hasa vya kifamilia, unasimama kwa sababu kitu kikubwa ni kuignore na kusonga mbele, unasimama na unaachana navyo. Yaani tayari nimejitengeneza kwamba ukishakutana na vitu mwanzoni vinakuletea shida, baadaye unakuwa strong. Kwa hiyo watu hao ambao unahisi wanaweza kuwa wanakutukana, wanakukashifu, baadaye ndo wanakufanya wewe, wanakujenga zaidi, uwe strong zaidi.
Tukisema kwamba wewe ni miongoni mwa wanawake ambaye ameweza kwa namna moja ama nyingine kufanya ambacho anaweza kukifanya, mimi naweza kuthubutu ni hivyo. Nakumbuka miaka ya nyuma nilikuwa naonaga tu unaposti sehemu ya chakula, sehemu ya chakula. I think ilikuwa sijui ni Kinondoni ile.
Story hapo.
Sasa hivi umeshift umeenda sehemu nyingine.
Nimeenda Mbezi Beach.
So far biashara inaendaje ya chakula?
Biashara ya chakula sio mbaya, asilimia kubwa imeamua kwenye delivery kwa sababu ya hali ya situation, wanasema kuna corona, kwa watu kukusanyika kukaa kama Disemba hapo imepungua kidogo, lakini we can't complain kwamba haifanyiki kabisa, japo kutokana na nature ya sasa hivi. Kwa hiyo nyingi ni delivery, inaendelea hivyo hivyo kidogo kidogo.
Tofauti ya kitu ambacho anakifanya Resty na wanawake wengine huwa ni nini hasa?
Nadhani tofauti yangu mimi ni najiachia kwenye mitandao. Yes, I live my life, I can dance, I can sing, I can do anything. Watu wengine ni ngumu kidogo. I can post pictures with my family, with my husband. Kwa hiyo hivyo ndio maana labda inaita interest ya kuangaliwa angaliwa kwa sababu wengine hawawezi. So I'm trying to live my life. Yaani maisha naamini kwamba mimi kama mimi, I don't copy. I live my life basi.
Kuna kipindi bwana, kuna dada mmoja anaitwa ni mtu wa mitandao anatokea Arusha, anaitwa Test kitu kama hicho. Alikuongelea sana mitandaoni, tena alienda live akasema mume ulionaye unamlea sijui nini, vitu vingi sana viliongelewa, ikiwemo kwa namna moja ama nyingine kutaka kama kukushusha. Uliweza vipi kuweza kuibuka? Mange akasupport akasema for the first time Resty kanifurahisha, kamjibu mtu na vitu vingine. Ilikuwaje mpaka ukaamua kujibu na sio mtu ambaye tunaona maybe unaenda live unamjibu mtu?
Unajua, sometimes vitu mtu akiongea maneno mengi sana mabaya. Okay, nilimjibu katika njia ya kutumia akili kidogo. Sikujibu matusi, sikujibu nini, nilitumia tu akili na watu ambao wamefollow waliona kama nimemjibu. Lakini ilikuwa in such a, kwamba mtu akikwambia vitu sana and then unakaa kimya kila siku, watu wanaweza wakaamini vile vitu vinavyoongelewa. Kwa sababu bullying ni mtu anatafuta matusi ya kukuumiza. Umeona, makali ya familia na nini. Kwa hiyo niliamua kumjibu ile ile kwamba vitu anavyoniongelea mimi ni sivifanyi vitu kama hivyo. Rafiki yangu aliniambia, Resty, sometime you need to walk up and talk kidogo ili usije kuonekana unafanya hivyo vitu. Kwa sababu mtu anavyokuongelea pale, mtu mwingine anaweza kaamini. Na kuna watu wanaamini. Lakini 100% yani kitu anachokiongea vya kweli ni vichache sana, afu anaweza kawa na vitwist kuviweka katika mabaya zaidi. Lakini vingi sana ni vya uongo. Kwa hiyo aliniambia you need to stand up for you, kwa sababu wakikusema wewe ni sawa kama mama kwenye familia, no way. Ataongea maneno yote ili uonyeshe ujibu watu kwa una watu wangu na watu wako wanaokufollow kwamba vitu vinaongelewa sio vya kweli. Ndio maana nilimjibu once na wala sikuendelea tena.
Pia kuna kipindi hapo nyuma tulionaga wewe na Mange hamko sawa, maneno mitandaoni. So far wewe na Mange sasa hivi mpoje?
Hamna, mimi sijai kuwa na shida na Mange. Na sijai kuwa shida naye, labda uliona vibaya. Sijai kabisa kuwa naye shida.
Kuna watu sometimes wanakufananisha, wanasema kwamba kama Resty ana mwili hivi ni mdogo, mbona dada yake mwenzake ameweza kujifungua na akabaki kwenye mwili ule ule. By the way, dada yako nilimkutaga Makongo. Yeye alikuwa form 5, mimi nadhani nilikuwa huko bado niko sekondari. Na pia alikuwa mtangazaji wa Channel 10. So watu wanaposema kwamba mbona dada yake ameweza kumaintain, yeye anashindwa kumaintain, anapenda sana kula kula, ndio maana anauza chakula. Kwa nini wauza vyakula wengi wanaonekana wanapenda kula sana?
Sasa unajua miili ilivyo ni tofauti. Dadangu ambaye ni yake mwili wake ni mdogo, mwili mkubwa, afu pia hata usiku unavyoenda kuingia kwenye uzazi, mabadiliko ya mwili ya mmoja na mwingine ni tofauti. Umeona? Kwa hiyo labda na yeye pia anaweza diet sana, labda mimi siwezi diet, nafanya kidogo kidogo. Yes, kwa comparing ni vitu vya ajabu ajabu mimi naonaga, kwa sababu kila mmoja ana genes zake kwenye mwili. Umeona, labda yeye anaweza kushinda njaa kila siku kama wengine, labda mimi siwezi, labda mimi na reduce, so naenda taratibu.
Tumalizie hii hapa. Kuna kipindi uliposti nyumba concerning nyumba ya ambayo inaonekana ni ya kwako ambao wanaitumia Wasafi. Watu wakasema hii nyumba ni ya Resty, lakini Resty si ya kwake. Kuna mtu ambaye ulizaa naye mtoto wako wa kwanza ndio mwenye nyumba yake, kwa sababu hayupo, wewe umechukua umewapangisha Wasafi. Ila ile nyumba sio yako na umejiweka karibu na Diamond tu kwa sababu unatafuta fame. Iliandikwa sana kipindi cha nyuma, na nakumbuka kipindi hicho ulipostigi picha yako. Pembeni kuna simba yule wa nini wanaitwa wale wa kuchora wale walotengenezwa tunawakutaga barabarani. Ilikuwaje kwanza kutuanzia kwenye story ya nyumba?
Hapana, mimi sijai kuipost ile nyumba bwana. Sijai.
Kuna story kwamba ile nyumba ni ya kwako.
Hapana, sio ya kwangu. Ni vitu ambavyo sipenda kuviongelea kwa sababu ni viko complicated.
Lakini hiyo story hasa umeshawahi kukutana nayo?
Sana. Na wengine hadi wananiulizaga sana. Lakini kwa sababu ina, yani kuna vitu viko vingi vingi vinahusiana na hilo jambo, ndio maana sipenda kuviongelea.
Ukaribu wako sasa hivi na Diamond ukoje?
Mimi sijawahi kuwa na ukaribu na Diamond. Ni mtu tu namfahamu. Nishakutana naye kwenye mizunguko ya kila siku, sijawahi kuwa na ukaribu naye sana. Yani nikikutana naye tunasalimiana, lakini sio kwamba tunawasilianaga hadi kupigiana simu.
Tumalizie hii ndo ya mwisho kabisa. Hii hapa ni 2021. Kuna vitu vingi sana ambavyo kila mtu anakuwa anavitamani kufanya. Kitu gani hasa una wish kukifanya na kukitimiza kwa mwaka huu hapa?
Tamani kukuza biashara, Kuchukua Resty Cosmetics to another level, labda ni kuwa na create na new branches. Tamani kuwa nilikuwa nimejitahidi mwaka huu at least niwe naongeza hata maduka mawili, kama ni branches kama Tegeta, kama Kariakoo, kama Mbagala, yani ni hivyo. Yani kuikuza biashara zaidi, pia kufikiria biashara nyingine kama kufanya biashara kubwa zaidi, lakini bado najijenga kwenye hii ili nisimamishe kwanza hii vizuri.
Ila mawakala tunao mikoa karibia yote.
Mawakala tunayo, nashukuru Mungu.
Thanks for your time, mami.
Thank you.